Hapa ni Kigamboni. Eneo linaitwa Kisarawe 2. Kisarawe 2 ni katikati ya Kibada na yani, ni katikati ya Kibada, yani baada ya Kibada kwa mbele yake kidogo kuna eneo linaitwa Kisarawe 2. Hii ni nyumba yetu inayouzwa, ina ukubwa wa square mita 1000 point something, nadhani kwenye caption nimewaandikia. Na kote huku unapoona hii ni muonekano wake wa nje. Muonekano wake wa nje ukiwa umeinclude hizi tofali unazoziona, hizi tofali zipo kwenye pembezoni mwa mipaka. Umeona eh? Kama mnavyoona una muonekano wake. Eneo lake limepimwa, eneo ni kubwa almost square meter 1000 na umeelewa eh? Nyumba yetu ndio hii hapa. Unaweza kuona eneo lake ni kubwa sana. Umeelewa? Unaweza ukafanya garden, ukaweka swimming pool, basketball kinyumbani nyumbani fulani hivi kishua fulani yani, umeelewa eh? Kwa still nipo mbele na waonesheni mipaka yake ya nyuma. Alafu katika kuwathibitishia kuwa eneo lake limepimwa, kuna beacon hii hapa. Umeona? Hii ndio beacon. This is beacon, umeona eh? Namna hiyo. Kwa hiyo nikija nitawaonesheni, naingia ndani kidogo. Hii ndio nyumba yetu hii, malaika wa heri kabisa. Kuna tofali hizi hapa. Kwa hiyo ukija kununua hii nyumba vile vile upati shida ya tofali za fence. Tofali tayari hizi hapa zinauzwa pamoja na nyumba. Wewe ni kunyani mchanga huu hapa tayari. Maona bana, mchanga huu hapa, kuna mchanga mwingine ule pale. Nyumba yetu ndio hii hapa. Unaona nyumba ni nzuri, nyumba ni mpya ya kisasa. Ha? This one. Kizunguka hapa nitaonesha mandhari yake kwanza ya nyuma. Kwa hiyo kote huku umeona gari ikiingia inaweza ikaja huku, bado kuna eneo kubwa sana la parking kwa nyuma. Unaona this huku ndo kuna chemba, huku ndo kuna chemba zake huku, chemba za choo nini this. Unaona huku ndo muonekano wake wa nyuma kutokea jikoni. Nimeomba niwaoneshe na miwa, kuna miwa hapo. Umeona? This one. Huu ni muonekano wa nyuma. Hii ni corner plot. Kwa hiyo upande wa huku ni upande wa huku mwisho wa nyumba huku na mwana beacon. Hii ndio beacon hapa, upimaji kwamba eneo limepimwa au kiwanja chake kimepimwa. Huku ni barabara ya mtaa, then nyumba yetu ndio hii hapa. This one. Nyumba ni nzuri, mpya ya kisasa, white fulani hivi, fresh kabisa.
Kama hii imeshajengwa imebadilika.
Unaona? Nilisema mchanga niliwaambieni huu hapa. Hapa kuna kisima hapa, wakati wa ujenzi jaza maji hapa. Then muonekano wake wa mbele ndio huu. Diblo pako wazi pale. Mfungue basi hapo. Huu ndio muonekano wake wa mbele. This is, umeona hii. Huko ndo nilipoanzia, tofali zote, eneo lake ni kubwa. Huu ndio muonekano wake wa nje. You see. Diblo, fungua mlango, fungua mlango basi. Umeona eh? Umeona hii? Hili ndio eneo lake la nje. Kwa hiyo unaweza kuona ni eneo lake ni kubwa sana, yani square mita 1000 na Diblo, fungua kwanza mlango basi. Hapo alikuwa hicho kisima kwa ajili ya wakati wanajenga. Kama fanya kitu au kakifukia, sio issue hicho. Hicho uamuzi ni wako mwenyewe. Huo ni uamuzi wako mwenyewe. Diblo, fungua hapo. Hii ndo entrance yake, kibaraza nini. Kiingia hapa immediately ni sitting room. Unaona hii ndio sitting room yake. Kidogo kuna ziletu na take care, kwa hiyo msishangae.
Umeona, hii ni dining room, hii ni dining yake. Umeona? Uko jikoni vipi Diblo? Huu ni mlango wa jikoni lakini umefuga huko. Huku ni jikoni na ndio ambieni kule nyuma wanatokea jikoni, wanatokea kibaza cha nyuma ni huku. So, this is kitchen, alafu na kuna store. Hii ni store. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, nisahau kuambia. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko. Unaona? Ukija hapa, ukifungua tu mlango huu kuna corridor. Hiki ni choo. Hili ni bafu la public toilet. Then hiki ni chumba cha kwanza cha kulala. Unaona? Chumba cha kwanza hicho hapo, vyumba ni vikubwa. Chumba cha kwanza hicho hapo. Chumba cha pili hiki hapa. Hiki ni chumba cha pili cha kulala hiki. Unaona? Na hii ndio corridor mimi niliingilia pale. Kwa hiyo ukishaingia tu mlangoni, choo na bafu vya public hivyo hapo. Then ukiangalia ukiface macho yako mwishoni, hii ndio master bedroom. Hii ndio master kubwa, umeona? Hii ndio master. This one. Kija huku ndio toilet yake. So far masinki bado hajakuwa fixed. Kwa hiyo nyumba inauzwa hivi ilivyo. Tayari ina madirisha ya aluminium tayari yashawekwa, system nzima ya umeme imeshafungwa, vile vile system ya maji. Kwa hiyo mambo ni issue nzima ya kuvuta tu. Umeona bana? Kwa hiyo iko hivyo.
Jamaa kama mganga.
Kwani amekuwa makorokoro yake alipoweka. Sitting room ni kubwa like that. Toka nje hapa. Kwa kama nilivyowaambia, nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba ni vikubwa. Master bedroom, chumba kimoja ni master bedroom, ina dining, ina sebule, ina jiko, ina store vile vile, na ina choo na bafu vya public. Umeona? Ina mchanga vile vile kwa ajili ya kujengea fence na kuna tofali nje. Kuna nadhani nimemaliza. This is our house. Nyumba ni nzuri, nyumba ni mpya. Compound ni kubwa, more than 1000 square meter. Umeona? This one. So mimi nadhani nimemaliza. Simu tu ziite jamani. Wote mnakaribishwa. Bei nimeandikia kwenye caption. More info tutagusana kwenye hela.